Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameeleza kubugudhika kwake na uongozi wa serikali ya Rais Ruto na kutoa onyo kali dhidi ya kile alichokitaja kama kuwepo kwa njama za kumfurusha Jaji Mkuu Martha Koome na kutahadharisha Rais Ruto kwamba iwapo Koome atafurushwa basi asifikirie wala kuwazia matembezi ya kuzuru kaunti ya Meru.
These Meru people have been taken for granted for too long. It must come to an end. Hii maneno kama sasa rais amepanga kufukuza Justice Martha Koome. Lakini mimi nakuambia rais, ukifukuza Martha Koome usikanyange hapa Meru. Mimi nataka nikuambie, ulifukuza Rigathi Gachagua, watu ya mlima wakanyamaza, ukafikiria ni waoga. Tunakuambia rais, wewe panga jama ufukuze Martha Koome, na wewe ukae Nairobi, usikanyange hapa Meru tena ukifukuza Martha Koome.
Akizungumza alipohudhuria ibada katika kanisa la AIPC Antubetwe Kiongo katika eneo bunge la Igembe Kaskazini, kaunti ya Meru, Gachagua alilalama kuhusu kile alichokitaja kama mpango wa rais kuwafurusha viongozi mbalimbali wenye maono hususan kutoka eneo la Mlima Kenya na kuongeza kuwa kuna njama za kuvuruga kazi na biashara za wenyeji wa eneo hili, njama ambazo alieleza kuwa katu hazitofua dafu.
And I want to tell you, my people of Meru, huyu rais tulimchagua, tulimpenda. Alikuja na Biblia, tukafikiria ni Mkristo, mtu mzuri. Alitudanganya, hakutudanganya? Tukamchagua. Kufika pale ametumia hiyo kiti kumaliza watu ya Mount Kenya. Ameanza na Rigathi Gachagua, amemfukuza. Akarudi akafukuza Mithika. Sasa amepanga njama ya kumfukuza Martha Koome. Na amepanga pale kotini, anahonga watu kufukuza Martha Koome. Mimi nakuuliza Rais William Ruto, hii watu ya mlima walikupenda, walikupatia kura, uliwadanganya na Biblia. Umeamua kumaliza watoto wote kutoka mlima. Kiongozi yeyote ambaye ako na msimamo, umetupangia njama ya kutufukuza katika serikali katika Kenya. Na anataka akifukuza hii watu amalize biashara zote za watu ya mlima Kenya.
Wakati huo huo, Gachagua alimsuta naibu rais Profesa Kithure Kindiki kwa mikutano anayoendesha katika makao yake huko Karen na kutoa fedha kwa wale wanaohudhuria mikutano hiyo, huku akisema kuwa pesa hizi zinapaswa kutumiwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo na wala sio kama milungula kwa kuwahonga wananchi ili waweze kuiunga serikali ya Kenya Kwanza.
Na hii maneno ya kuhonga watu, sasa hii watu wametukosea heshima. Ile pesa inapeanwa pale ni ile ya kununua madawa. Kuliko mnunue madawa mpeleke hospitali, mnachukua pesa ya madawa mnahonga viongozi. Na mimi nataka niambie nyinyi watu ya Meru, yule ambaye anachukua hiyo pesa, hiyo pesa imelaaniwa, iko na damu ya Gen Z. Si hawa ndio walisimamia Gen Z ikiuawa? Si waliua watoto wetu? Si wako na damu ya watoto wetu ya Gen Z? Si ni pesa ya kununua madawa hospitali? Wewe ukichukua 5,000 ni sawa, lakini hiyo pesa usichanganye na ile yako kwa mfuko. Na hiyo pesa usilipie mtoto naye school fees. Hiyo pesa usinunue buzi uchanganye na yako, itamaliza buzi zako zote.
Isitoshe, viongozi walioandamana na Gachagua walieleza ima faima kutoridhika kwao na uongozi wa Rais Ruto, huku wakisema kuwa ahadi zisizotimia na usaliti ni baadhi ya sababu kindakindaki zilizopelekea eneo la Mlima Kenya kuondoka kabisa katika kambi ya Rais Ruto.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua amesema ndoa yetu na Mheshimiwa William Ruto kisiasa imeisha. Meru mnasemaje? Imeisha hajaisha? Imeisha hajaisha? Kwa hivyo Mheshimiwa William Ruto, Kenya ni kubwa. Tafuta marafiki mahali ingine. Enda danganya hawa. Hata juzi unajua amefika huko Western, sasa mimi nasikia Mulivalamu musangalile. Enda ambia watu wengine musangalile, sisi tumechoshwa na hiyo mambo yako. Wewe enda danganya wengine, kama watakusikia ni sawa sawa.
Aidha, viongozi hao walitetea matamshi ya hivi majuzi kutoka kwa Anthony Muheria ambaye ni askofu mkuu wa jimbo la Nyeri kanisa Katoliki, ambaye aliisuta serikali kwa kutumia muda mwingi kujadili na kunadi miradi ya maendeleo badala ya kufanya kazi kwa wananchi. Viongozi hao wakisema kuwa ni jukumu la kanisa kukemea maovu yanayotekelezwa na viongozi katika jamii.
Kama unataka kutunyima sisi wote heshima ni sawa, lakini usinyime maaskofu hawa ambao walikuombea wakakumwagia mafuta, walikuwa wanaomba Mungu, wanamwambia akukumbuke na wakamuombea, wakakuombea na ukakuwa rais. Sasa hii unaona kama takataka, ndio unataka kujibizana nao.
Hawa hawajaitwa na mtu, hawa wameitwa na Mungu. Ni kweli ama si kweli? Ukisipoheshimu kila mtu, lazima uheshimu kanisa, lazima uheshimu viongozi wetu wa kanisa, lazima uwapatie heshima kwa sababu hao ndio Mungu ameweka ili wakuwa wanatupanga ndio watupeleke mbinguni.
Tuliona watu ambao wamechaguliwa wakitusi na wakijibizana na Archbishop Muheria. Archbishop Muheria akizungumza anawatetea hawa wananchi, anawatetea watu wa hapa chini, anawatetea wale watu waliita mahaslas ambao walipigia kura hii serikali. Hata huyu bishop wenu akizungumza anawatetea nyinyi. Mapasta na mabishops ndio wako na wananchi kila Jumapili. Wanajua matatizo yao, wanajua SHA isipofanya kazi, wanajua higher education funding isipofanya kazi.
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, Nairobi.
Ndoka gũkwĩra.